Mi ukisema kwa mi naweza kumtaja Harmorapa, right? Mi nafikiri ni kwanza ni nipongeze tena Harmonize kwa sababu kishakuwa mtu fulani akatokea mtu fulani pia ambaye either ni shabiki wako, kwa sababu naamini kwa asilimia kadhaa lazima atakuwepo tu Harmorapa pia na mapenzi na Harmonize. Kwa ina maana kuwa Harmonize naye kuna mtu ambaye pia anamtazama, kuna mtu pia ambaye kwa namna moja nyingine kupita kwenye link yake ni kitu cha baraka. Na pia nampongeza pia Harmorapa kwa sababu maskini Mungu yeye anatafuta riziki. Na kama anatafuta riziki, kila mtu anakuja njia yake ya kutafuta riziki. Na kama anakuja njia yake ya kutafuta riziki, unaweza kuona kama jamaa katoka toka tukio rahisi, lakini huwezi kujua nyuma labda Harmorapa amepitia wapi. Usikuta amepata tabu sana mpaka kuja kupata channel ya sasa hivi watu wanamuongelea na kumzungumzia. Na hata kufikia pale unaweza ukaona ni padogo, lakini usikute amehangaika sana, amepigana usiku na mchana, ngoja leo nibuni hivi, leo nibuni kama nazungumza hivi, leo nibuni nafanya hivi, ili watu waweze kupata attention. Na Mungu amsaidia akapata attention, na kwenye internet watu wanamfahamu, na pengine siku zinavyozidi kuwa nazidi kumfahamu watu zaidi na zaidi. Cha muhimu tu yeye sasa amepata attention, atengeneze kazi nzuri, aweze kuuza kazi zake sasa, na aweze kujihusisha na watu mbalimbali zaidi, ili sasa kazi kipaji chake akionyeshe, kwa sababu najua mbali na kuonekana tu amefanana na Harmonize kama wanavyosema, lakini pia ana kipaji ndani yake. Kwa sasa akionyesha kipaji chake ili aweze kupata riziki kupitia kipaji chake kitachoweza kusaidia kulea na familia yake.
Diamond, hivi kuna siku tunaweza tukaja tukaona collab ya Harmorapa na Harmonize?
Sasa hayo ni mapenzi ya mtu, hawezi kuyaingilia. Hawezi kuingilia. Cha muhimu tu ni kuangalia kwamba upande wa WCB kama sisi kuna mtu anavyotakiwa kama vile kumsupport kwa namna moja au nyingine, kwa sababu ni kijana ambaye anatafuta apate riziki, na anapokuwa anatafuta, mtoto anatafuta, lazima umheshimu sana na au msupport kwa namna moja au nyingine, kwa sababu naye anatafuta apate ugali. Unajua maisha kama sasa hivi kupata kazi ni kazi sana. So maskini Mungu amepigana pigana mpaka kupata nafasi tena, ukionekana sasa umsupport au unamkandamiza, unamnyong'onyesha, na yeye ni wakati wake wa kuonesha labda kipaji chake kikoje na kufika mbali. So yeye kukaa na Harmonize nafikiri hao ni wao sasa wenyewe, na yeye ni maamuzi yake, lakini aendelee kufanya kazi na watu wamsupport. Maskini Mungu anatoa kazi zake afike mbali zaidi.